Amen. Bibi kizee kabisa asiyekuwa na chakula nyumbani, au babu huna chakula kabisa nyumbani, simama. Tuwezi tukafanya ibada na wewe alafu ukarudi nyumbani huna chochote. Njoo, njoo. Unaitwa nani mama?
Hamisi.
Unakaa wapi?
Mbande Bamia.
Bamia ni wapi?
Kisewe.
Kisewe ni wapi?
Chamazi.
Chamazi. Kwa nini hauna chakula nyumbani mama?
Mimi huwa nalima lima tu mboga mboga kutokana na maisha yenyewe, biashara haiendi, basi nalima mboga, nikipeleka mboga Kisewe nikiuza sokoni ndio napata kununua.
Kwa hiyo leo hujaenda.
Leo sijaenda, juzi nilienda
Kwa hiyo ya ugali nayo nyumbani leo hamna.
leo nimeacha mboga tu ya majani, kama atapika mtoto basi
Kwa hiyo kinachopungua ni nini? Unga.
unga, tatizo unga, mboga ninazo, sinalima mwenyewe.
Tatizo unga. Tatizo unga. Una mume?
Sina mume.
Uko tayari mtu kuombea hapa Mungu akupe mume? Mama. Mungu anatenda miujiza pale pasipowezekana. Mama, uko tayari tukuombee Mungu akupe mume wa kuzeeka naye?
Ikiwezekana kama atanifaa.
Lakini unamtaka anayekufaa.
Namtaka atakayenisaidia maisha.
Unamtaka. Yeah. Kwa hiyo kumbe miongoni mwa maombi yako uliyokuja naye hapa Mungu akupe mume.
Hapana, sikuombea mume.
Yeah.
Nimeombea tu biashara zangu.
Kwani mama una miaka mingapi?
45.
45 ndo umekuwa hivi. Shetani mbaya. Mama amesema ana 45, kwa hiyo kama baba upo hapo una 50, huyu ni saizi yako. Ni maisha tukimpiga sop sop huyu anabadilika. Mwenyewe anasema ana 40 na ngapi? Na 5. Haya. Wale wa baba watu wazima, mwenye 5,000 simama. Mzee, simama bwana. Njoo useme na mwenzako hapo, unaweza ukamsindikiza mpaka nyumbani. Unao wawili? Ongeza watatu, timiza utatu mtakatifu. Wazee, hakuna mzee mwingine hapa? Mzee Mapunda yuko wapi?
Watakuja kwa muda wao. Watakuja kwa muda wao.
Mzee Mapunda simama bwana. Ah, njoo bwana. Njoo bwana.
Mtani wangu.
Wewe tunakuombea kila siku hapo upate mke, nyanya imekuja hapa.
Mtani wangu.
Kwa nini usiseme asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Kwanza simama naye tuone kwanza hapa.
Ndio chenyewe hicho, chenyewe hicho, chenyewe hicho.
Vipi, wanaendana waendani? Wanaendana waendani? Bwana, hebu muangalie vizuri kwanza. Ubarikiwe sana. Mama njoo. Mzee Mapunda nenda ukae. Mama, na wewe hauna chakula nyumbani?
Ndio.
Kwa nini hauna chakula nyumbani?
Mtoto wangu mwenyewe nani anayeumwa ndo nani ndo anayenihudumia mimi. Saizi yuko pale nimekuja naye anaumwa.
Yuko wapi?
Ana miaka
Ndo anaumwa. Kwa hiyo anayeumwa ndo anayekuhudumia, ndo anayekuhudumia ndo anayeumwa.
Sasa tupo tu hatuna chakula.
Aha. Sasa wewe leo unahitaji shilingi ngapi ya kurudi nayo nyumbani?
Mimi nitakachopata chochote kile.
Mama sema, usipige rongorongo kwa Mungu. Unataka shilingi ngapi ya kurudi nayo leo nyumbani?
Hata mkinipa 10,000 nashukuru.
10,000. Na wewe unataka shilingi ngapi ya kurudi nayo nyumbani?
Mimi chochote kile kilichonitoka mtu sio mbaya.
Mama, acha rongorongo leo, sema. Mungu wetu wa leo si wa rongorongo, anataka useme jambo.
Hata 10,000 itanitoa sana.
Mama anasema 10,000 itamtoa.
Sio mbaya.
Kumbe mama ulikuwa na mambo.
Itanitoa sana.
Anasema 10,000 itamtoa sana.
Sana.
Kwa hiyo 5,000 itakufubaza.
Itanisaidia.
Anasema 5,000 itamsaidia, ile 10,000 itamtoa sana. Haya bwana.
Oh yes. Sema chuma.
Yule mzee mngoni yule kashaji connect. Yaani kategea tu nimeenda kule kafanya yake. Jamani ngoni si mtu. Haya. Mama wewe ya kwako hii hapa. Mungu akubariki. Na wewe mama ya kwako hii hapa. Mungu awabariki. Mwende na amani. Mfanye ibada mkiwa mna uhakika wa kula nyumbani. Na nyinyi ambao hamna nauli pia Mungu awabariki. Mfanye ibada mkiwa mna uhakika wa kufika nyumbani. Amen. Nani anadaiwa madeni mengi sana? Daiwa madeni mengi sana. Unadaiwa madeni mengi sana. Ukija hapa cha kwanza kabla ya kupokea package sema nina madeni. Sawa? Hatuwezi tukakupa package ukaenda tena na roho ya madeni. Uliye na roho ya madeni unapofika mbele yangu sema, tangaza kwamba nina nini? Nina madeni. Madeni ni chanzo cha umaskini. Madeni ni chanzo cha kutokubarikiwa. Madeni, mtu aliye na madeni huwa hapati usingizi. Na mtu aliye na madeni huwa arudi nyumbani kwake mapema. Sawa eh? Haya mama. Mama, na wewe mume wako yuko wapi?
Amefariki
Kwani wewe una miaka mingapi?
na 72.
72. Tukuombee Mungu atende muujiza na wewe upate mume?
Hapana.
Hapana.
Sitaki.
Hautaki?
Ndio.
Mbona huyu mwenzako amerudisha miaka nyuma ili apate?
Yeye kijana sana sema na miaka 45.
45.
Sie, mi mzee.
Hivi yule ana 45 yule kweli?
Imepita.
Amepita eh? Kumbe wazee na nyie mmo. Lakini mama na wewe basi angalau tukutafutie zezee la kuzeeka nalo.
Sitaki. Sitaki.
Utaki eh? Mungu akubariki.
Amin.
Ukiwa unakosa hela ya chakula unakuja hapa kanisani. Unakuja unaniona. Sawa mama?
Sawa.
Haya, Mungu akubariki. Na wewe mama, kabla hujapata huyu mchumba unayetaka, ukiwa unakosa Jumapili unakuja unaniona, sawa? Lakini uende sasa hivi uambie wakupisha ukae karibu na yule mzee pale, mwe mnaomba kwa pamoja.
Hapana.
Mungu awabariki sana.